Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kucheza game salama na kumaliza game salama. Game ilikuwa nzuri, kila aliyekuwa na jicho ameweza kuona kwamba kweli Namungo na Yanga wakikutana basi moto unawaka. Labda nikiri tu kwamba leo Yanga wamevunja mwiko ule wa kwamba mechi tano ambazo toka Namungo wamepanda hawajawahi kufungana, leo wamevunja mwiko na wapongeza kwa ushindi. Lakini niseme makosa yetu ndio yametuadhibu. Kama sio uzembe kidogo wa defense yangu, basi mechi kama haikwisha tena sare, bado tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga Yanga Afrika. All in all, wenzetu wametumia makosa yetu, wamepata ushindi wa goli 2 na pointi 3. Ligi bado inaendelea, tunaendelea kujiangalia tumejikwaa wapi, tuendelee kupambana kufika malengo yetu. Kaka, hii mechi tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo inahitaji ubingwa. Yanga ni timu, ukiangalia time nyingine unaweza, unajua hata unapopigana na mke wako anaweza kukwambia nitakupiga, anaweza kubahatisha kukupiga hata kofi, lakini kweli mwanamke anaweza kukupiga mwanamke? Haiwezekani. Sasa kumbuka kwamba Yanga ni moja ya timu kubwa, ni watu ambao sasa hivi akili yao yote iko kwenye ubingwa, kwa hiyo wanafanya kila ambacho kinawezekana. Ukifanya sabu tu kwa sababu fulani wewe umeona tumtoe, tungejitengenezea mazingira magumu. Ule ndio ulikuwa mpango wetu mpaka ilipofika wakati wa kumtoa, tulimtoa tukamwingiza mtu mwingine.